Hatujajua nini ambacho kilisababisha wapate maafa. Tushawahi kusikia tu kwa mazingira sehemu kwenye redio, labda TV sehemu fulani kuna misiba kama hiyo, lakini msiba huu umeshtusha sana kwa sababu ni msiba ambayo tumeuona kwa macho. Kwa hiyo tumeshtushwa, na kwa mazingira ya jirani hana baya na mtu, ni mtu mwema ambaye sio kuwa na tatizo na mtu yote. Hatujajua nini ambacho kisababisha mpaka umauti wafikie wale watoto pamoja na mazingira ya yeye mwenyewe mpaka sasa hivi alipokuwa amefikia.
Tumesikia kwamba miili mitatu ndio itakuja itazikwa hapa na mwili mmoja utasafirishwa. Kuna chochote ambacho umekisikia kwamba mwili huu mwingine labda unapelekwa wapi?
Yaani hawa watoto watatu ni watoto wa huyo mwenye nyumba, ni mmiliki wa nyumba, ndo watoto wake watatu ambao waliotangulia, ambaye yeye mwenyewe yuko hospitali, na huyo mmoja ni shemeji wa huyo bwana. Kwa hiyo shemeji familia yake naona amemchukua ili kwa kamstiri ambao anampeleka huko Unguja.
Taarifa wewe ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi nimezipata mimi. Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Hassan Ramadhani Harash, ni mwenyekiti wa CCM tawi la Kilimahewa, kwa maana ni tawi ambalo limekutwa na tukio hili. Asubuhi majira saa 3 tulikuwa na ziara kwenye mashina, ngazi ya mashina, lakini ghafla tukapigiwa simu na majirani na pamoja na balozi wetu kwamba kuna eneo limetokea. Kwa hiyo ikabidi tuende katika eneo la tukio. Tulipofika ndo tukakutana na hizi taarifa.
Pole sana.
Asante sana.
Na labda dodoso zako ulizopata, labda chanzo kilikuwa nini mpaka kikapelekea familia hii ya watu sita kukutwa ndani wamelala na wanne wakiwa wamefariki, wawili baba na mama wakiwa kwenye hali mbaya sana na kukimbizwa kwenye hospitali ya Temeke?
Mpaka sasa hivi chanzo kamili hakijajulikana, ila kwa mujibu wa taarifa ya serikali, kwa maana kwamba diwani ametupa taarifa leo kwamba chanzo, maelezo ya awali inaonekana kwamba chanzo ni ukosefu wa hewa safi, kwa maana kwamba jenereta, waliwasha jenereta usiku, hali ya kuwa ile nyumba haina space ya kutosha, kwa hiyo kiasi kilichopelekea kwamba kupata hewa chafu nyingi zaidi na kukosa hewa safi.
Asante sana. Poleni sana. Pole sana. Una lolote ndugu yangu labda kutuongezea katika hilo?
Na mimi niseme tu kwa majina naitwa Azizi Kiaka, na mimi mwenyekiti wa chama tawi la Tandika. Na mimi nilisikia hilo swala kwa sababu ni majirani zangu, ikabidi na mimi nije kuungana nao katika msiba mzito huu uliotupata wana kata ya Tandika, sababu ni msiba wa kwetu sote.
Pole sana.
Haya, asante.
Na wewe ndugu yangu?
Mimi naitwa Abdalla Hamisi Mboga, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Kilimahewa. Tumeshtushwa sana na msiba huu, ina maana msiba wa Tanzania wote. Kwa hiyo hapa tulipo tupo makaburini, ni maelezo kama walivyoeleza viongozi wa kwanza ni hayo hayo, mpaka sasa hivi hatufahamu nini kinachoendelea.
Ni msiba ambao umegusa mioyo ya watu, ni msiba ambao umeacha simanzi kubwa kwa familia, lakini bado tunawaombea ndugu zetu ambao wako hospitali, pia madaktari waendelee kupambana na kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yao. Tuko hapa makaburini na muda sio mrefu nadhani mazishi yanakwenda kufanyika. Kaa na sisi hapa hapa ili uweze kupata kila kitu ambacho kinaendelea.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Mkumba, ndio mwenyekiti wa serikali mtaa wa Kilimahewa ambapo limetokea tukio hili la ajabu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, siku ambayo tukio limetokea nilifika majira ya saa 5:30 katika eneo la tukio, ikiwa nimepigiwa simu mbalimbali ikiwemo katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa shina namba 13 Mohamed Mshamu Kupenya kuniambia, mwenyekiti, mimi sipo, lakini katika eneo letu kuna tukio limetokea ambalo linastaajabika. Kwa kuwa kulikuwa na mkutano wa mkuu wa mkoa, nikakatiza nikarudi katika mtaa wangu. Kwa hiyo baada ya kurudi ndio nikaona watu wamejaa wengi, wanalia, wengine wamedondoka. Kwa hiyo maiti zilikuwa mbili za watoto wadogo. Majina nilipata kwamba ni Munira na Muniri, Muniri ni mwanamme na Munira ni mwanamke. Lakini walipokuwa wametoka pale, baada ya kufika hatua kuelekea hospitali ya Muhimbili, wawili wengine wakawa wamefariki wanawake njiani.
Njiani.
Kwa hiyo kukawa na wengine ambao bado wazima walikuwa wawili, ambaye ni mume na mke. Kwa hiyo familia ilikuwa ya watu sita, lakini wanne ndio walikuwa wamefariki. Na baada ya uchunguzi, kama unavyojua serikali, dokta pamoja na mapolisi wakawa wameruhusu kutoa miili kuja kuzika, lakini uchunguzi bado unaendelea kwa sababu bado wale waliyekuwa wanaugua hawajapata bado kauli, bado wanaugua. Kwa hiyo ndio hizo tunasubiri kauli zao.
Inasemekana kwamba kwa mujibu wa mdogo wa kaka ambaye ni anaumwa bado, anasema kwamba baada ya watu kuingia ndani kwenda kuona watu wakiwa wamelala, wanaonekana wakiwa wamelala sehemu moja.
Ni kweli wakati tunaingia ndani baada ya kufika maaskari na sisi tukawa tumeingia ndani, na mimi nikawa nimempigia diwani, diwani akawa hiyo hospitali kuja pale, tukaacha mahojiano kati ya yule ndugu yake ambaye yuko dukani na askari ambaye aliyekuwa yupo pale. Amemhoji la kwanza akasema kwamba siku ya kwanza ya jioni ile iftari walifuturu wote mara pamoja, kitu ambacho watu walikuwa wanasema labda sumu wamewekewa au kitu gani. Akasema mbona chakula tumekula wote mara pamoja, na baada ya kula chakula hichi tulikaa, kuna muda umeme ulikuwa umekatika, likawashwa jenereta, kitu ambacho mpaka sasa hivi nafika hapa nakuta kuna mshangao, na mshangao ambao uliopo, kabla ya kuwaita wenzangu nimekuta ndugu zangu wote wamelala katika korido sehemu moja wote, kitu ambacho sisi kama sisi hatuna uwezo wa uchunguzi wa kwenda juu. Kama hatuna uwezo wa uchunguzi wa kwenda juu, tunashindwa kutoa maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hiyo tulikuwa tunapisha vyombo vingine vitoe taarifa iliyokuwa rasmi, kwa sababu wao wana vipimo, lakini kwa kushuhudia tumeshuhudia pale damu, matapishi na vitu vingine vingine ambavyo wanadamu wale walikuwa wamevitoa katika vinywa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema mlishuhudia damu, matapishi yakiwa yametapakaa chini au sehemu gani?
Yalikuwa katika eneo la korido, kwa sababu wale walikuwa wako wengi, walikuwa wako wengi, maana yake walikuwa sita.
Yaani miili ilikuwa imelazwa kwa pamoja.
Miili yote ilikuwa sehemu moja.
Labda wito wako kwa wakazi wa maeneo yako ya Kilimahewa ni yapi kama mwenyekiti?
Mimi niseme kwamba kwanza, baada ya kutokea ile tukio usiku, tulikaa kikao, tukaimarisha ulinzi eneo la lililotokea tukio, kwa sababu waliotoka pale na waliokufa ni wanadamu. Baada ya kuimarisha ulinzi, linaweza likatokea jambo lolote ambalo sisi sio ambalo hatulijui. Wanaweza wakavamia watu wakataka kuiba au kufanya uharibifu wa mali na vitu vilivyokuwepo. Kwa hiyo tulivyokuwa tumefanya zoezi lile, tumeamka salama baada ya serikali kufanya uchunguzi wake na kupatikana kwa maiti na wanandugu. Tulikuja eneo la kwa mama hapa husika, tukazungumza nao mara ya kwanza na mara ya pili, tukawa tunawasiliana nao kule Chang'ombe, wakasema mambo yatakuwa mazuri. Swala lilikuwepo, mimi kwa wananchi nilikuwa nasema pindi yanapotokea au wanapoona kuna viashiria vya kutokuwa na amani, namba zetu ziko wazi, namba za polisi ziko wazi. Tunapofanya mikutano, polisi wote wanayekuja huwa wanatoa namba za simu za haraka, na sisi tunaweka namba zetu za simu. Tunapoona mtu amefikiwa hata na wageni, kwa sababu tulishasema iwe balozi iwe mwenye nyumba, unapofikiwa na mgeni awe kaja kupanga au ukimwona mwenzako kafikiwa na wageni 5 6, lazima mtoe taarifa ili swala tulifanyie uchunguzi. Sasa kwa sababu wale waliyepata matatizo hakuna hata mtu mmoja anayesema, tunashindwa kuelewa nani au nani alikuwa amefika, kwa sababu yule mwananchi wangu anaitwa Ibrahim, ilikuwa shughuli zake anatoa misaada kwa wananchi kipindi hiki cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa anatoa maji bure kuanzia asubuhi mpaka saa 4, kitu ambacho makundi ilikuwa ndio shughuli yake. Kwa hiyo huwezi ukajua huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashindwa kufahamu, lakini bado natoa wito kwamba serikali Inafanya shughuli yake ya uchunguzi. Nadhani tutafika mwisho na inawezekana katika mkutano wa wananchi tukatoa taarifa iliyokuwa rasmi ya moja kwa moja.
Labda tukumbushe jina lako mwenyekiti.
Jina langu naitwa Ali Abdalla Mkumba, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa.